Mke wangu umenifanyia kitu kibaya sana. Sikuwahi kutegemea kama ipo siku utakuja kunisaliti. Hapo umenisaliti kwa mwenyekiti. Yaani aga unaniambia uko Mbinga, kumbe uko Mbinga upo kwa mwanaume mwingine. Mimi sina haja ya kuishi duniani. Na kuachia lazi mbaya, utapata tabu sana. Kifo hiki changu najua kikatili kitakuendesha maishani mwako kote. Na kuachia kila kitu, na kuachia wewe mwenyekiti, endeleeni na mapenzi yenu, mimi nakufa. Buliani.
Wewe bwana wewe bwana wewe.
Oya, msijue bwana.
Mimi nimefanya hapo uchunguzi wa kina sana, umeelewa? Kwa hiyo naliongea hapa la maana, ndio maana hata mimi natoa beti. Simu zisiingiliane. Umeona hili jumba tupu. Umeelewa? Hata mimi mke wangu ile kunidunda ile, ananidunda sana ni mwenyekiti. Kwa hiyo hapo hiyo kuchunguza sana, si ndio? Au mimi naongopa?
Hapana bwana. Bwana huyu ndugu yangu yupo sahihi kabisa. Yupo kweli.
Good.
Nisikilize bwana. Mimi bwana kiukweli kabisa sikuwa na tatizo lolote na mkeo. Wala sikuwahi kufanya vitu vile ambavyo ulikuwa unavifikiria. Mimi pale bwana siku hiyo tulipokuwa tumekaa pale bwana, mimi kuna kitu fulani nilikuwa nimetoa kama kibonzo tu. Kwa hiyo yule akawa amecheka, amefurahia. Yaani aliniona mimi kama kikatuni fulani vile anavyoandaga Fred Quimby. Kwa hiyo kila akiniona sasa akawa anacheka. Yule bwana ndiye ikabidi aje kukuletea wewe habari hizo ambazo si sahihi. Haya sasa angalia sasa. Mimi mke wangu yuko wapi? Hayupo tena. Ashaondoka. Wewe mke wako hayupo. Yupo kwa huyo huyo ambaye alikuwa anasema mimi ndo nimemchukua. Kumbe yeye ndiye anafanya ufitna hizi zote ili abebe yeye. Huyu hapa kila siku afanya kudundwa huyu na mwanamke wake, lakini sababu kubwa ni mwenyekiti.
Ya dundwa.
Unaona? Kwa hiyo lakini haya yote matatizo anayoleta ni mwenyekiti. Mimi nilikuwa nashindwa kuelewa ndugu yangu. Mimi kwako sina tatizo lolote, manta shaka nishakusamehe.
Mimi nimekusikiliza kwa makini sana, nimemsikiliza hapa ndugu yangu. Ila kiukweli haya yote alikuwa analeta huyu mwenyekiti. Mimi mpaka anakuja na kuvamia, atafanya vurugu. Ni kwa sababu niliambiwa, na unajua uchungu wa mwanamke, kwa hiyo nilikuwa na jaziba fulani. Ila naomba unisamehe sana kwa sababu sijajua kitu chochote. Kwa upande wangu leo nimegundua kwamba mke wangu anatembea na mwenyekiti. Sasa sijajua lengo lake nini, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anachonganisha ili niweze kugombana na ndugu zangu kwa sababu ya hisia zake yeye. Mwenyekiti mtu mbaya sana.
Sawa.
Sijui hata kwa nini mke wangu amerubunika amekwenda kutembea na yule mtu.
We hapo mimi nakuomba usilie, umenielewa? Usilie, jikaze kwa sababu uchungu wa mwalimu anaujua mzazi.
Mimi naomba niweke onyo. Leo nimeenda kuongea naye pale, tumegombana vya kutosha.
Du.
Na yule bwana anaonekana kabisa anajikingia kifua kama yeye yuko sawa, wakati anaona kabisa kama yule ni mke wa mtu. Mimi nasemaje? Acha leo ipite, kwa sababu nina hasira, naweza nikafanya kitu kibaya. Imefikia wakati mpaka nataka kutoa uhai wangu kwa sababu mwanamke wangu, kwa sababu ninampenda. Juu tunaelewana?
Yanauma sana.
Leo sifanyi kitu chochote. Acha nipumzike hapa nyumbani. Ila kesho nitakwenda kwa mara ya mwisho.
Kesho.
Na kama akinikatalia kumrudisha mke wangu, nitakachokifanya hatosahau katika maisha yake.
Hilo zuri. Safi.
Naomba unisikilize kwa mara ya mwisho. Nimekuja hapa kistaarabu, sitaki ugomvi kabisa. Sitokuja tena kuzungumza na wewe. Ulimi wangu hapa unatamka. Nafikiri unajua wazi kabisa mimi na mke wangu tumetoka wapi mpaka hapa tulipofikia. Uchungu wa mwanamke unaujua, uchungu wa mapenzi unaujua. Na hii misemo inayozungumzwa kila siku kwamba mwanamke wa mtu sumu, nafikiri vile vile unafahamu.
Aha.
Sasa nasemaje?
Aha.
Naomba mwanamke wangu arudi nyumbani.
Aha.
Ndio hilo.
Kumbe ndio kilichokuleta hapa. Sasa we kijana, sikia nikwambie.
Siku nyingine ukija njoo na ajenda yenye msingi. Sijui umenielewa? Eh? Unakuja hapa kumbe unakuja kwa sababu ya mambo yako ya ajabu. Sawa? Mke wako kasha kuambia hakutaki. Mke wako hataki kukuona, na nakuomba kijana usimfuatilie mwanamke mwenye misimamo yake. Tena nakuomba usimfuatilie kabisa mwanamke mwenye misimamo yake. Na kuomba uondoke. Tena nakwambia usipokuwa makini, mimi ni serikali, chombo cha dola, nitakufunga. Tena nakwambia nitakufunga.
Kwa hiyo hiko ndo unachokitegemea eh?
Of course now.
Unafanya dhambi eh? Unachukua wanawake za watu alafu unategemea hicho kivuli. Nazungumza mara ya mwisho, sitorudi tena hapa. Leo hii mke wangu arudi nyumbani. Asiporudi mimi hapa nakwambia usitafutane.
Utaramba hadi mchanga, mimi nakwambia. Utaramba hadi mchanga. Tena nakwambia kabisa. Kijana, nakwambia kabisa. Kaa ukijua huwezi kunitisha kwa lolote. Chochote kile unitishi, kwa sababu mimi na miuli yangu inanilinda. Naitumia vyema, dola inanisimamia na ichenjiki, ndio ukae ukijua. Tena angalia nikwambia, mimi nikimfuata hata mtendaji ananisikiliza. Nikimwambia wewe mtendaji, kuna kijana anasumbua sumbua hapa, anasema unasemaje mwenyekiti? Tumfunge tumwachie? Naambia kama miezi mitatu akapumziki. Unaenda unapumzika kidogo. Sasa mambo ya ajabu hapa ni kidogo. Mwenyewe unasema niokoeni, ndugu zako ndio watalia sana. Tena usirudie tena. Nakwambia sishiki mimi. Ala, ndio mambo ya ajabu hapa wewe.
Wewe baba mwenye nyumba. Baba. Baba. Umerudi?
Nipo hapa.
Yaani kwa kaka nasema huyu amerudi huyu. Habari yako?
Safi tu.
Yaani nilikuwa nimekaa pale na kuchunguza sana nikasema atakuwa sija amerejea. Vipi habari ya huko?
Yule bwana nimeenda pale.
Ndio.
Lakini kinachoonekana bado ana ujeuri. Kwa sababu nimwambia bwana, huyu mke wangu nataka arudi nyumbani, amebisha, umetokea ugomvi mkubwa pale Valangati kivala vumbi, nusu nyumba ing'oke.
Ehe. Ndio. Du.
Umeelewa? Nikaona sawa, isiwe tabu.
Ndio maana yake.
Nikaondoka kwa sababu mimi ni mkubwa, yeye kajifanya anajua huku, mimi pia najua ya hivi. Sijui umeelewa vizuri, kama nzi tu.
Nakujua.
Ehe. Kwa hiyo nikamwambiaje? Kama mke wangu hatorudi nyumbani, kitakachokukuta wewe bwana, tusije tukaonana wabaya.
Ndio.
Hivyo tu, na nitakachomfanya yani hatonisahau katika maisha yake.
Aha. Wewe unataka kumfanya nini?
Yani never forget me. Kwa sababu mimi ninachokwambia ndugu yangu, katika huu mji unauona wote huu, nyumba ya kwanza kujengwa ni hii hapa. Umeiona hii?
Aha, ndio.
Yeye anakuja amenikuta hapa mpaka anapata iko cheo kwa sababu sisi ndo tulimpigania. Lakini leo anatuletea dharau, anamchukua mke wangu, anajifanya ndo yuko naye yeye, anamwambia amrudishe hapa, anagoma.
Bwana.
Hehe. Mbona I will show him.
Yo hii hapo sasa tuje kwenye Aisholimu. Umeelewa? Yule bwana Aisholimu. Umeelewa? Yule bwana hata ile mke wangu miwe hapo kunidunda sana. Umeelewa? Kumbe yule bwana mwenyekiti ndo mchonga ngenga.
We.
Ehe, kwa hiyo wewe bwana ng'ang'ana ng'ang'ani. Mwenyekiti sema yapo.
Yep.
Wewe mwenyekiti sema yapo.
Yep.
Ndio mimi na usongo.
Ah. Sawa sawa.
Wewe dili naye usimwachie.
Na mimi nachotaka kukwambia kwamba usimwambie mtu yoyote.
Naam.
Nataka iwe kama surprise tu, alafu wewe mwenyewe ukiamka asubuhi utaona picha jinsi lilivyo.
Ah, wewe unamfanya nini wewe mwenzio wewe bwana?
Yaani mimi naomba tu asubuhi ifike. Naomba kukuche.
Basi baridi mimi niko nyumbani ile wewe ng'ang'ani.
Sawa baba.
Ila kuna jambo moja.
Ndio.
Yule mwizi wangu alionichomolea dirishani nimekutana naye hapo nyuma.
Yule alikuibia simu 200,000.
Ndio 200,000 nimekutana naye ile titi for tati.
Kwa umemkamata?
Nimkamate wapi anachoma sindano za malaria? Nikamwambia maliza sindano zako, nikimaliza na dili na wewe sana.
Ngoja. Ingia ndani kanywe maji.
Maji ya kunywa. Gudi gudi. Umenielewa?
Nenda baba we.
Mwizi eti kisa anaumwa malaria sindano 5 ndo namwachia. Ujinga ni. Ngoja picha kesho litakavyogeuka. Dunia inabadilika rangi.
Unashangaa nini? Unashangaa nini? Nakuuliza unashangaa nini?
Ilo baibui langu kulikoni mpaka ukalivaa?
Baibui?
Na hiyo shadow ulopaka?
Shadow.
Yaani mimi nimetegemea umetoka umeenda huko ulikoniambia. Hivi mwanaume mzima unavaa nguo zangu mimi? Eh? Unapaka shadow una haya wewe?
Bibi, ndo unanichamba? Nakuuliza unanichamba? Nakuuliza ndo unanichamba? Nakuuliza ndo unanichamba? Sasa kwa taarifa yako nakwambia bibi, nakueleza. Sawa? Huyo mwenyekiti sasa nakwambia, nakupa habari, sio mtu mzuri. Mwenyekiti sio mzuri. Mwenyekiti ni mgombanishi, kagombanisha watu, watu wanagombana, watu wanaachana hapa kijijini, hawaelewani bibi, watu wanagombana. Sijui unamuonaje mwenyekiti au unamchukulia poa? Unamchukulia poa mwenyekiti wewe? Hey, anakuwasha moto. Mwenyekiti anawasha moto hapo kijijini. Nakupa habari.
Hivi naota.
Unaota? Ota vizuri bibi, utaungua. Tena kwa taarifa yako, wewe na mumeo, mwenyekiti ndo amegombanisha, kagombanisha wewe na mumeo muachane kwa sababu alikuwa anakupenda wewe na akafanikiwa kuvuta chombo cha marage chenye ubwabwa ndani kakiweka na wanapakua, wanakula na maji wanakunywa, wanashushia, wanarara, wanakoroma. Nakwambia bibi, kaa ukijua. Mimi nakwambia ukweli, mwenyekiti hataki. Simuona hata pale kwa mzee Kizuguru. Sasa pale mwenyewe pale kagombanisha ile ndoa, usione mpaka ule mzee amekaa mkiwa siku zote, ni yeye huyo.
Hivi wewe baba wewe. Hivi una haya wewe?
Haya inatoka.
Umepata nini?
Na ongea na mwenyekiti bibi, usiongee na mimi afu usinipandishie.
Umepata nini?
Umeona mwenyewe na mipando yangu.
Hivi unajua Mungu anakuona?
Eh?
Yaani umenifitinisha kwenye ndoa yangu nikae na wewe.
Hey.
Kumbe ndio ulichokifanya hiki, si ndio? Sura yangu naweka wapi? Sura yangu naiweka wapi mimi?
Shutu. Unaweka kwenye chungu hiyo sura na inakaa inakangwa vizuri.
Kwa hiyo hao ndugu wa mume wangu nawaangaliaje? Hivi wewe mwenyekiti una roho gani wewe?
Ndugu wa mume wako anakusaidia nini?
Wananisaidia nini wewe? Ulichokifanya kinakusaidia nini?
Ongea.
Umefanya nini?
Dili na mwenyekiti.
Deni na mwenyekiti.
Nikushuke.
Mwenyekiti. Mapya haya.
Haya, mageni yako wapi? Mageni yako wapi?
Mwenyekiti. Ni nini hiki?
Kinini? Badala kusema umshangae mwenyekiti ambaye alikuwa anafanya majambo wewe na mume amfanikiwi, mnaishia kuyoyoma bibi, alafu unanifuatilia mimi. Hey, ndio maana kila kitokea kitu, kila nini ngumi, kapigwa za uso, mara kapigwa za kichwa, na bado babu utalipata. Fuata yako, fuata yako wewe.
Mwenyekiti Masantula nakuita njoo njoo njoo. Mwenyekiti Masantula nakuita njoo njoo njoo. Popote ulipo njoo nakuvuta Mwenyekiti Masantula. Mwenyekiti Masantula nakuvuta njoo njoo njoo. Mwenyekiti Masantula nakuvuta njoo njoo njoo.
Njoo mwenyekiti, njoo mwenyekiti Masantula nakuvuta, njoo njoo njoo. Mguu mosi mguu pili, njoo njoo njoo.
Shogangu yacha. Nimetoka huko nimekutana na mwenyekiti.
Ehe.
Mwenyekiti sijui kakumbwa na nini shoga yangu, akwambia amevaa nguo za kike, kajipodoa, kajipara huyo mwenyewe. Namwangalia mwenyekiti, yani hafai.
We, usiniambie.
Yaani huwezi amini kama ndo mwenyekiti.
Unajua nimesikia nikajua utani eh?
Ndio hivyo shoga yangu, yani hafai, ukimwona mwenyewe utashangaa.
Umekutana naye wapi?
Huko nimetoka zangu huko mishemishe zangu mume nakutana naye.
Tena tena.
Ndio.
Hai. Nilisikia nikajua utani au ndo mambo ya kichawi tena.
Ndio hivyo nasikia mara ni mchonganishi, sijui anaharibu ndoa za watu. Yaani hata sielewi kakumbwa nakwambia na uchawi kalogwa huko, kazi kuchonganisha ndoa za watu, kuchukua wake za watu.
Yamemkuta na hichi kijiji kwa uchawi.
Ni uchawi lakini naye akome, kazidi.
Maana huu mtaa wote ushamchoka.
Umemchoka kwa mambo yake ajabu ajabu ya wanawake wa watu hayo. Kapigwa kitu huyo, sasa hivi kwa mwanamke.
Kashatulia huyo sasa hivi.
Afai, yani afai hapo alipo.
Yamemkuta tena. Ameyataka.
Yaani ukimuona
Yaani nilipo na hamu kumuona.
lipstick hiyo huko.
Mtoto mdogo mdogo kabeba mkungu wa ndizi wa mama wa baba. Mtoto mdogo mdogo kabeba mkungu wa ndizi wa mama wa baba. Mtoto mdogo mdogo kabeba mkungu wa ndizi wa mama wa baba. Mtoto mdogo mdogo kabeba. Safi sana Maimuna, safi sana kwa ulichokifanya na kupa hongera Maimuna, umeifanya kazi yako sawa sawa.
Kazi tumeiona, kazi nimeiona, ama hakika kazi ni pambe.
Na kazi iendelee Maimuna.
Lakini sasa tulikuwa tunaomba utusamehe, haya mambo yaishe jamani. Sijui unaelewa mganga, sijui unaelewa.
Ai, nani akusamehe? Siwezi kukusamehe. Nimepewa kazi, nimefanya kazi, nimekula mlungula mlungula.
Naomba msamaha
Haiwezekani.
jamani. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi jamani? Tatizo liko wapi?
Toka! Toka, haiwezekani kenge wewe. Toka! Nitakugeuza mjusi guluguja. Toka! Mtoto mdogo mdogo kabeba mkungu wa ndizi wa mama wa baba. Kwenda! Mtoto mdogo mdogo kabeba mkungu wa ndizi wa mama wa baba. Mtoto mdogo mdogo kabeba mkungu wa ndizi wa mama wa baba. Maimuna, leo nitakupa juisi ya damu ya binadamu. Safi sana kwa unachokifanya.
Mume wangu, mimi nilikuwa naomba unisamehe. Kiukweli mimi sikujua. Nimefanya makosa lakini sikujua nini ninachokifanya. Kwa sababu unajua mwenyekiti ni mbaya sana. Yaani mwenyekiti ni mbaya sana. Yaani katugombanisha mimi na wewe. Kiukweli mimi nakupenda mume wangu. Nilichokosea mimi tu kwenda kukaa pale. Lakini mume wangu, haki ya Mungu nakupenda kutoka moyoni. Yaani mimi nimerudi, yani nipo tayari kwa chochote, yani sifanyi kitu chochote kibaya. Mimi nakusikiliza wewe tu mume wangu. Nimekosa, naomba unisamehe mume wangu. Shetani mbaya sana. Yaani kanishawishi, yani mpaka sielewe. Haki ya Mungu mume wangu, tunaomba nisamehe. Sirudi tena.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Tausi.
Mwenyekiti hakuwa mtu mzuri kwako. Sio, unaelewa? Lakini sio kwa upande wako tu, kwa watu wengi katika hichi kijiji. Wengi wamefanyia maovu, wengi wamelalamika kuhusiana na yeye, na ukweli kuhusiana na mwenyekiti mpaka anakuwa vile.
Mtoto mdogo mdogo kabeba mkungu wa ndizi wa mama wa mama. Mtoto mdogo mdogo kabeba mkungu wa ndizi wa baba wa baba. Mtoto mdogo mdogo kabeba mkungu wa ndizi wa mama wa baba. Longa Mwayego.
Mimi nimekuja hapa bwana kwa sababu nakuamini sana. Nimekuja hapa nataka unisaidie jambo. Mke wangu amechukuliwa na mwenyekiti, na huyu mwenyekiti anatumia madaraka yake vibaya, kufitinisha watu, kugombanisha watu, kuchukua wanawake za watu. Sasa imefikia kipindi amemchukua mpaka mke wangu mimi, yuko naye yeye. Na nimejaribu kumwambia kwamba mke wangu amwachie, hataki kumwachia. Na mke wangu sijui amerubunika nini, na amebaki kule kule kwa mwenyekiti. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nakitaka, mke wangu arudi nyumbani. Mke wangu mimi nampenda sana. Na ikiwezekana mke wangu kurudi, lisiishie tu hivi hivi, kuwe hata na daflao moja hivi mwanana, apate aibu moja ambayo kila mtu amjue mwenyekiti ni wa design gani. Hilo ndio lengo langu.
Mkeo atarudi na huyo mwenyekiti tutamwonyesha cha moto. Tunamwachia Maimuna. Maimuna atafanya kazi yake.
Maimuna ndio
Huyo mwenyekiti anaitwa nani?
mwenyekiti, anaitwa Masantula.
Maimuna, kuna mtu akwenda kumwonyesha cha moto, tunakuachia ufanye kazi yako. Nenda kwa mwenyekiti ukamloge, ukamfanyie kazi unayotakiwa kufanya. Tekeleza tunachokutuma Maimuna. Maimuna, nenda kwa Masantula. Maimuna, Masantula, mwenyekiti Masantula, Masantula, popote ulipo tunakutumia uchawi. Soma hiyo.
Mimi ndo nilifanya, na nimefanya kwa makusudi kwa sababu ya kumfundisha tu ili asirudie tena ya mambo anayofanya. Wengi wameachana na wake zao, wengi wamewafitinisha, unaelewa?
Nimeelewa.
Lakini pia wewe mke wangu, naweza kusema kwamba ulifanya haraka sana,
Ndio maana nakuomba msamaha.
ukukaa ukafikiria, Eti mtu siku moja tumegombana, baada uondoke uende nyumbani kwenu, unaenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ndo babako, ndo wazazi wako wale, au ndo wazazi wangu mimi? Umeamua kuishi naye, umenichiti sasa mazima. Mwanzo tulikuwa tunaongopeana, lakini ukaenda kunichiti kweli kweli. Mke wangu nilikuwa nakupenda sana, umeniumiza mno mimi. Sawa, mimi nimekusamehe,
Asante, nashukuru.
nakusamehe, lakini kwa hili lililotokea liwe fundisho kwako,
Sawa, sirudi tena kia Mungu, sirudi.
sawa? Na usirudie hata sehemu nyingine unapoenda usifanye tena kama hivi. Unanielewa? Kwangu imekuwa too late. Tayari na mwanamke mwingine.
Sijasikia.
Na mwanamke mwingine yule pale. Huyo ndo mwanamke wangu wa maisha. Anajua nini thamani ya mwanaume. Wazazi wako wanajua kama tumeachana, Wazazi wangu wanajua kama tumeachana. Talaka ipo kwa baba yako, talaka ipo kwa mama yako. Na umekuja vizuri pia ya kwako ipo.